Leo kichwa inaniuma mbaya sana, lakini itabidi tusonge hivyo hivyo. Unajua nilikuwa na watch hiyo part 2 ya hiyo the second investigation at Mwando's house. Nimeanza na kucheka cheka, lakini hapo mbele mwisho mwisho huko inauma, inauma sana my friends. Lakini I like Njagi. Njagi is very intelligent man. Lakini Dave, you are perfect. Dave, wewe ndio usome DCI bwana. You are going to be a very dangerous DCI. Enda ufanye kazi ya DCI. Hata sijui kwa nini mbona hujaenda. Mbona hujaenda? Mbona hujaenda? Mbona hujaenda? That's my question. I'm confused. I'm confused. Sikudanganya. I'm very very confused. Sasa hii story is complicated. Sijui kama huyu msichana anasema ukweli, manake kila kitu sijui kama anasema ukweli, I don't know. Kama anasema ukweli, may God forbid. Kama anasema ukweli, manake hizo vitu anasema ni uchungu sana. Kwanza nataka kujua kama huyu msichana anasema ukweli. We need to check on that first because some points anasema ukweli and some points sijui kama anasema ukweli. Sasa niko hapa mimi nimechoka. Yaani nasikia tu kama akili yangu yaani nawashwa sana, yaani nakasirika. Nakasirika baya sana. Sasa wacha niseme hivi. Inamaanisha baba Kafue anakuja hapa kwa Rose ama shida ama naelewa ni nini nasikia? Ni nini tunajaribu kusikia? Najaribu kusikia. Inamaanisha Baba Kafue anakujanga hapa kwa Rose ama huyu msichana anasema kitu ajui. That's why nasema maybe msichana ajui kitu anaongelelea. Mimi hapo mwanzo mwanzo hiyo story nimefurahi, nimecheka sana. Sasa kila mtu nasimama najitambulisha, unaona tumbo yangu inaona naona. Si unaona hata mimi niko na tumbo. Si lakini mwisho ya hiyo story very painful. Watu wanasumbuka. People are struggle. Sasa Dave, hii kesi ni ngumu. Hii kesi might go, inaweza kuwa kama ile kesi ya nani? Kama ile kesi ya ile mama alikuwa kidnapped. Hii kesi ni ngumu. Angalieni mnafanya hii kesi aje. Na hii kesi sasa mahali imefika inataka Fred, sio mtu yoyote. Nikiona tu ni huyo mama. Manake Fred unajua ako na experience kuliko ako na experience juu ya juu sana. Na Fred ndio peke yake anaweza hii kesi. Fred must join this case. Unless ako na beef na Baba Kafue. Hii kesi inaweza kuwa ngumu hadi Dave aende missing. Sikudanganyi. Hii kesi. Hey, hii kesi ni ngumu. Sio kesi hivi hivi venye mnaona.
Maanake huyu msichana amesha leak the secret, na ujue Dave, seniordave pia anaangaliliwa na watu wengi. Sasa na hii case hadi ifike mahali ya kuuza shamba, nimefikia njia mrefu sana, na huyu mama pia ni mwizi, he's a broker, land grabber. Ana grab people's property, anauza. Ana grab people's property, anauza. Analetea yule msichana pia watu wanaume wanalala na yeye, aenda anachukua pesa. So painful. Very, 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 very painful. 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 Very painful. Lakini hakuna shida. Mungu is on control na kila kitu itakuwa sawa. Mimi sina mengi la kusema. Nimeishiwa, nimeishiwa na nimeishiwa na nguvu.